Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media. Na kulingana na stories ambazo zimekuwa zikiendelea pale za Rais William Samoei Ruto, watu wakisema aliweza kupigwa na kiatu, inathibitishwa kwamba ni watu tofauti tofauti wakisema mjadala fulani, wakisema ilikuwa ni scripted, hakuna kitu kama ile, ilikuwa ni kitu ambayo president walikuwa wamepanga, wakisema eti ilikuwa ni ya kudivert crowd ambayo ilikuwa inaendelea side ya Wamunyoro pale akina Riggy G na Matiang'i pia, manake hizo ndio stories ambazo zilikuwa zina trend wakati president aliweza kupigwa na kiatu, trend ikarudi upande wake. Watu wamekuwa pale kama Dennis Itumbi amekuwa akisema pale kwenye mtandao wa X, anasema eti ile kitu ilikuwa scripted, ati president hawezi kuwa tu, alikuwa tu pale, anasema kuna cameras ambazo ule mwenyewe alikuwa na film, ni kitu ilikuwa imepangwa pale, hakuna kitu kama ile, ilikuwa ni kitu ya kiki ya kudivert crowd ambayo ilikuwa side ya Wamunyoro na kina Riggy G, Rigathi Gachagua na Matiang'i, Kalonzo Musyoka. Hao watu wote ndio maana walitengeneza ile script, but watu wengi wamefanya jokes sana pale kwenye TikTok account wakisema rais alipigwa kweli, wengine wanasema rais hakuweza kupigwa. Though ni kitu ambayo imetrend sana mpaka pale Tanzania, dunia mzima imeweza kutrend eti Wakenya ni jeuri sana, wameweza kupiga rais wao na viatu. Na Wakenya pia wanasemekana hawaogopi chochote, hawaogopi lolote, ambapo wameweza kumpiga rais wao na kiatu. Inaweza kuwa hatari sana kwenye nchi yetu hapa nchini Kenya. Unapata watu wakipiga rais, itafika viatu, pengine ikuje ni stori za mawe, baadaye inakuja ni stori zingine ambazo hazieleweki na vita inaweza kuzua. Wengine kama Kasipul akiwa pale kwenye podcast fulani ameweza kusema kiatu ni hatari sana, manake ingemeweza kumuumiza rais wetu. Saizi hatungekuwa na rais wa Jamhuri ya Kenya, upate ameaga, then upate vita inaanza kutembea. Watu wamekuwa na maoni mengi sana, kila watu wamekuja na stories zao za kusema kiatu ilikuwa scripted, but kwa leo kulingana na stories ambayo tulikuwa tumetoa hapo awali, president inajulikana ama wanasema ile story ilikuwa ni scripted sana sana, haikuwa kitu yenye ilikuwa ni original, haikuwa ni kitu ambayo ilikuwa ni ya kikweli. Wengine wameweza kusema President William Samoei Ruto hakuwa na hasira even after kiatu ilitupwa na yule jamaa, hakuna like hatua imemfuatia, manake wameweza kusema ilikuwa ni mtu wa cameraman, alikuwa anatumia kiatu yake kufilm president, then mtu mwingine amekuja akamzuia pale mbele, ndio maana akakuja akatupa like ile kiatu. So ukisikiza stories zenye zinaendelea kwa mitandao utaweza kujua that thing ilikuwa ni staged, ilikuwa ni scripted kabisa. Rais akikuja akianza kuongea kiatu itupwe, na wengine wanasema ni kwa nini that kiatu haikuweza iliweza kupita kwa mkono ambayo yenye alikuwa ameinua tu peke yake na ikaguza hiyo mkono. Kuna zua gumzo sana kuhusiana na hiyo. Anyway, watu wengi hawajaweza kufurahishwa na kitendo cha rais kupigwa na kiatu, whether ni staged, whether ni original ama whether ni scripted ama nini, hawakuweza kufurahishwa na kitendo kile, though kuna wengine wameweza kufurahi sana sana wakipiga jokes na rais kupigwa na kiatu. Tuzidi kudumisha amani hapa nchini Kenya, na pia na tujue siasa ni game ambayo sio mzuri hata kidogo. Watu wazidi wapige siasa zao, lakini tuzidi kukua na amani. Na next time tuna Chagua viongozi ambao watatuongoza na njia ambayo inastahili. Ukiona unafinyika sana, but watu wasikue na kupigana, wazidishe amani, manake ukisema mimi ni kabila fulani, mwingine aseme ni kabila fulani, watu waanze kupigana nini na nini, hizo vitu zote hazijengi, unapata zinabomoa. Tuzidi kuzidisha amani hapa nchini Kenya kama tunavyoambia watu wa Black Mind Production. Type kwenye comment section tuambie whether President William Samoei Ruto alipigwa kiatu ya ukweli ama ilikuwa ni staged, ilikuwa ni script ama kulikuwa kunaenda nini. Na kama ni real, type pale tuambie ni real hiyo story ya rais wetu kupigwa na kiatu. Naitwa presenter Nilan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.